Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi mnamo tarehe 17 ya mwezi huu, mtendaji mkuu wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam, meneja, tulikuwa na kikao nao pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam, na waliweza kutufahamisha kwamba DMDP ya mradi ya DMDP awamu ya pili kwa ajili ya kuboresha barabara ngazi ya lami na zingine kwa changarawe, mradi huo unakuja kuanza mwezi huu wa pili. Maana yake ilitegemewa mradi huu ya DMDP ya uboreshaji wa barabara inakuja kuanza jana tarehe 1 mwezi wa pili. Kwa bahati mbaya, wakati wamefanya maboresho kule Kawe kwenye barabara, siku iliyofuata tulipata mvua za kishindo na mabarabara ambayo yaliyoboreshwa. Maanake mwenyezi semaji la taifa Paulo Makonda alihakikisha anapeleka greda 20 pale Kawe kuboresha barabara. Wakati wanaanza na lile zoezi siku moja, siku iliyofuata barabara zote ziliharibika na tuliona mafuriko katika upande wa Kawe. Na tumeona taarifa ya TMA inatuonyesha kwamba mamlaka ya hali ya hewa, mvua zinaendelea za El Nino mpaka mwezi wa 4. Hivyo basi huu mradi utachelewa kuanza ili kuavoid kupeleka vifaa vya ujenzi site vikaja kuharibika na mafuriko ya mvua. CCM oye! Nitumie fursa hii vile vile kuasa wananchi wa Mabibo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ikiongozwa na Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu. Changamoto ya barabara inazifahamu na barabara zitakuja kufanyiwa kazi. Kwa hiyo maana yake kwamba badala ya kuanza mwezi wa pili haya mambo yatasogea mpaka barabara zitakapokuwa zimekamilika, mvua zitakapokuwa zimekoma kuanzia mwezi wa 4. Kwa hiyo niwaombe wananchi wanaonisikiliza wawe na subira ndani ya kata hii ya Mabibo. CCM oye! Lipo swala ambalo halijagusiwa, nataka niligusie kidogo. Naomba nijikite katika swala zima la malezi na maadili ya watoto wetu. Tunafahamu ya kwamba sasa hivi tuna mporomoko wa maadili katika jamii yetu. Hatuna jinsi, sisi ni viongozi, sisi ni wazazi. Tutumie fursa hii na wananchi wote wa Mabibo, akina mama, wa baba, vijana wanaonisikiliza muda huu, wahakikishe kwamba katika majumba yao wahakikishe ya kwamba wanasimamia malezi bora kwa watoto wao. Tumeona mitihani ya kidato cha 4 matokeo yametoka, mitihani ya kidato cha pili matokeo yametoka, lakini hayakuwa ni ya kuridhisha. Sisi wazazi, sisi viongozi tuna jukumu la kuhamasisha kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu bure, elimu bora, elimu ambayo itakawasaidia kuwakomboa. Lakini ili waweze kufanikiwa, lazima tuhakikishe kwamba tunawasimamia waweze kufanya vizuri katika kitaaluma na upande mzima wa kinidhamu. Niliona ni muhimu sana nizungumzie jambo hili. Na la mwisho, nitumie nafasi hii kumpongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba kata ya Mabibo hakuisahau. Katika upande wa elimu ameweza kuingiza fedha za kutosha katika upande wa shule ya sekondari na shule za msingi, lakini pia ameweza kujenga zahanati ambayo inahudumia takriban wananchi zaidi ya 70,000. Lakini pia amehakikisha, nimeuliza nimeambiwa Mabibo haina changamoto za maji, kama ikitokea ni mara chache sana. Ni uongo uongo? Lazima tumpongeze mama, amehakikisha kwamba ile dhana ya kumtua mwanamke ndoo kichwani ameweza kuifikia. Kata ya Mabibo katika upande wa changamoto za maji imeweza kufikiwa na changamoto hiyo haipo. Lakini tukija katika upande mwingine, katika upande wa umeme, tunafahamu miradi ya umeme kule bwawa la Mwalimu Nyerere bado unaendelea, na mradi huu utakapokamilika, hii katakata ya mara kwa mara ya umeme itakuwa imefikia mwisho. Nafahamu kwamba ni changamoto na wananchi wanasema kila mara, tunaona hata tukiangalia katika mitandao ya jamii umeme umekuwa ni wa kutisha. Tunaomba muwe na subira, serikali inasikia, tunasubiri mradi wetu ukamilike ili zikifunguliwa zile megawatt kadhaa za umeme, changamoto hii ya umeme ndani ya Mabibo, kata hii ya Mabibo, wilaya ya Ubungo, mkoa mzima wa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla itakuwa ni historia. Dr. Samia oye! CCM oye! Tujikumbushe kauli mbiu yetu, miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, shiriki uchaguzi kwa uadilifu, kazi Sisi ndio tulioshika dhamana ya uongozi katika Chama cha Mapinduzi.
iendelee.
Najua tuna ndugu zetu, marafiki zetu wa upande wa pili, tunawapenda sana na tunawaalika. CCM huwa haina ubaguzi, inawahitaji. Njoeni tukae tujenge nyumba moja. Na 2024 hii Novemba, ninafahamu ya kwamba wanachama wote na nitahakikisha wenye viti wote wa serikali za mitaa, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mitaa tuliokuwa nao wote itatandaa rangi ya kijani. CCM oye! Takwimu.
Mabibo vijana ni wengi tena wa kike. Vijana ni wengi tena vijana wa kike. Lakini akina mama ni wengi ukichanganya na wao vijana wa kike. Sitasahau kuzungumzia dhana ya 50 kwa 50. Ili nimuunge mkono Dr. Samia pale juu kwenye kiti chake, lazima nihakikishe chini kwenye basement, kwenye mishina, kwenye mzizi wako akina mama wanaounga mkono. Akina baba tunawaomba sana, tunawapenda sana, na nyinyi mnatujali na mnatupenda sana. Basi wakitokea akina mama tuwashike mkono, tuwaunge. Maana yake tunachotakiwa sisi viongozi ambao tuko katika chama tunajijua kwamba jamani, umri wetu umezidi kwenda, umezidi kusonga mbele, tutengeneze ile wazungu wanaita succession plan, kuandaa viongozi vijana. Nimefurahi sana kumuona mwenyekiti wa Chipukizi ana vibe kama lote. Chipukizi oye! Tumeelewana? Kwa sababu viongozi wa Chipukizi hawatoki hewani, wanatokea kule chini, tunalea, tunatengeneza, kuna tanuru. Wakitoka kwenye Chipukizi watapanda kwenye UVCCM. Wakitoka kwenye UVCCM sisi tunawapokea wakiwa na umri wa miaka 15. Na wazazi pia wanawapokea wazee wenzao wakishafika umri wa miaka 40. Hapo sasa tunakuwa tumetumia ile level yote. Kwa hiyo sisi CCM tunachokifanya ni kutengeneza viongozi wa taifa hili na taifa la baadaye. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu CCM itaendelea kushika hatamu kadiri itakavyowezekana, na 2025 Mama Samia Suluhu Hassan atakikalia tena kiti cha urais kwa 100% kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. CCM oye! Naombeni sana, diwani wa kata nafasi yake muda wake haujaisha. Tafadhali wanaotembea na kumpopoa diwani wamwache, watulie tuli, wasubiri 2025. Diwani aendelee kupeperusha bendera na kutekeleza ilani ya uchaguzi. Wenye viti wa serikali za mtaa ndio wenye dhamana, muda wao haujaisha. Tia nia yako, baki nayo kifuani mwako. Subiri mwezi wa 10, kipenga kikishatangazwa mwezi wa 11, kachukue fomu. Sasa ile nia kaidhihirishe baada ya kuchukua fomu. Kwa sasa hivi tusiwasumbue, tuwaache wamalizie ngwe iliyobakia.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.